Nini?
Nitakurarua rarua saa hii hapa.
Kiza, wewe ni mzae, wewe ni mzae, hakuna venye naweza enda na mtu kaa wewe.
Nitakurarua rarua saa hii hapa.
Uko over age na unakuja kunifuata nini?
Excuse me.
Acha nikuambie, huyo Kevo nampenda, huyo ndo nampenda, Kevo ndo nampenda.
Hawa watoto watakupatia nini? Hawa watoto watakupatia nini? What are these kids going to give you?
Mimi nimekwambia
What are they going to give you?
Kevo ndo nampenda.
Are they going to feed you?
Ako na doa hata kukuliko, sijui watu naulizana nini. Wewe nipe simu yangu niishie.
How you have been all that much.
Hata hakuna kitu ushainifanyia wewe ya maana, na unakuja hapa hivi unaniletea kelele zako hapa.
You have been all that much. Eh? Mimi nikulipie nyumba, nikununulie chakula, nikununulie mpaka mavazi.
And so ulikuwa unanikula, ulikuwa unadhani nakupea hiyo bure.
Eh?
My people, mazee, karibuni sana to another piece of umbea. Guys, it is a new day, a new episode. Guys, you guys mulisema tufanye follow up of what really happened for the post that we posted, I think yesterday, if I'm not, if sikosei sana. Yesterday we posted a video of the loyalty test we did, tulifanya tu hapa hivi, na you guys mliona what happened, mliona the mzee pale hivyo Jack, kuli mambo ilikuwa tricky and actually mimi tulimanage kumuokoa because alikuwa ni kama sijui amefaint, sijui ni kama nini, but unajua pia hawa watu wazee wanakuanga na vitu mingi, so I hope all is well and kila kitu iko salama. So guys, today nilisema it is a new day and of course ukiniona unajua that it is a new episode. With me mazee niko na mgeni, ningependa tumjue, tujue who she is and why she is here. Vipi vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko salama.
Naendelea poa?
Naendelea poa.
Sasa umenipigia simu ukaniambia tupatane hapa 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 tu.
Ndio.
Kwani jambo ni gani?
Nimekupigia simu juu nimepata bwana yangu anaitwa Baba Njoroge. Nimempata kwa YouTube ama online, nikapata ako na msichana ama mwanamke mwingine. Ndio kwa maana nimekupata.
Okay, nikuulize Baba Njoroge mnajuana aje? Because najua umesema ni bwanako, labda wewe ni side wife ama aje?
Baba Njoroge ni bwana yangu, niko na watoto watatu wake, nakaa nyumbani huko Gishagi, na nikaona kuna msichana mwingine, ndio kwa maana nimefuatilia na nikakuja kwako. Na nilikuwa nakuja tu kumtembelea, sikuwa napata msichana kwa nyumba yangu, lakini nilipata kwa online ako na msichana. Sasa nikaona nikuje kwako ndio tuweze kufuatilia.
Baba Njoroge nikuulize, umesema umetoka mashamba, umetoka huko mashamba huko leo leo.
Nimetoka Masabani leo na ndio kwa maana nimekuja hapa ndio tuweze kutafuta solution ya bwana yangu.
Ashai kuambia ako na bibi mwingine?
Hajai niambia ako na bibi mwingine, mimi najua yeye, lakini kwa miaka kadhaa hakujagi nyumbani.
Kwa nini?
Sasa hiyo sijui kwa nini juu tujakuwa na vita na yeye, ndio kwa maana nikakuja kumtafuta.
Oh.
Na pia mtoto ni mgonjwa, nikampigia simu, yeye hakuchukua simu. Nikamwambia atume pesa ya nipeleke mtoto hosi, hakunitumia pesa. Ndio kwa maana nikaona nichukue hatua, ndio mtoto apate matibabu.
Alafu ukapata ako na bibi, uliona ako na bibi mwingine?
Yeah, yenye niliona kwa YouTube nimepata kuna msichana mdogo, na ndio kwa maana juu nilitumia simu ya rafiki yangu nikaona huo msichana, ndio sasa nikasema nikuje tufuatilie tujue venye kama anaweza rudi kwangu aweze kunipatia pesa nipeleke mtoto hosi.
Mtoto ni mgonjwa wapi?
Mtoto ni mgonjwa juu okay, mtoto alikuwa anaumwa na tumbo, alikuwa anaumwa na kichwa, tukampeleka Murang'a hosi, akalanzwa huko.
Ni mgonjwa gani hiyo?
Sasa kutoka hapo daktari akaniambia kwanza anataka baba yake ndio aweze kutoa pesa apimiwe.
So wait, alikuachia responsibilities zote za watoto wote watatu?
Watoto wote watatu, mimi ndiye naenda nafanya kibarua mahali, napata chakula, natafutia watoto nguo, hata school fees ni mimi.
Kila kitu.
Kila kitu ni mimi.
Kwani alikuambiaje akikuja hapa ama kulikuwaje?
Yeah, aliniambia okay, bereni huyo bwana yangu Baba Njoroge si mtu maskini, ni mtu mwenye ako na pesa. Hata sijui kwa nini anakosa kutumia mtoto pesa ya kwenda hosi. Juu yeye ako na gari mbili kwa barabara. Kwa hivyo mimi simjui mtu wa kukosa, najua mtu mwenye ako na pesa. Mtu mwenye anaweza simamia familia yake. Juu ako na gari mbili kwa barabara.
Ni mtu mwenye anafanya kazi, kwa hivyo mimi namjua mtu mwenye ako na do.
Lakini pesa siku hizi hatumi.
Pesa siku hizi anitumii venye alikuwa anatuma beleni.
Na mtoto ni mgonjwa, na ukimwambia mtoto ni mgonjwa hataki kusikia.
Na nikimwambia mtoto ni mgonjwa hasikii, saa zingine ame switch phone. Sasa napata ni mteja, ndio kwa maana nikaona nichukue hatua mtoto asikufe.
Na mtoto umesema amekuwa amelazwa hosi kwa wiki ama kwa muda mgani sasa?
Mtoto sasa ako kwa hosi 2 weeks.
2 weeks.
Na ndio kwa maana nikaona badala niumie nikiwa huko Gishagi, nikuje nimtafute ndio tuweze kutafuta solution, na ndio kwa maana nimekuja kwako.
Uliona alikuwa amefaint because tulimpata pale hivyo kwa na msichana mwingine, tukapata mambo yake inakuwa ngumu, na tunapata bado alikuwa na mpenzi mwingine, although sasa unajua hapo kwa mpenzi najua ndipo pamewasha moto mpaka ukatoka Murang'a ukakuja mpaka Nairobi.
Okay, ni kweli hiyo mambo yake ya kufaint si kuipata vizuri juu nilikuwa nimeomba simu kwa ule mama rafiki yangu. Lakini mahali mimi nilipata sana ni kwa huyu mwanamke mwenye wako na yeye. Na ndio kwa maana nikaona nifuate, nikuje nijue kama aliniacha huko Gishagi, akakuja akaoa ama ni SLAYQUEEN, ndio niweze kujua hiyo mambo inaendaje.
Ndio umejaribu kumpigia simu nani, Baba Njoro?
Baba Njoro nimejaribu kumpigia simu, lakini Baba Njoro ni mteja.
Hashiki simu yako.
Hasiki simu zangu, hata nikimpigia hapatikani.
Hapatikani hata kidogo.
Hapatikani hata kidogo.
Na kwenye mlikuwa mnakaa ama hamkuwa mnakaa naye kitambo?
Kitambo tulikuwa tunakaa na yeye. Na okay, tulikuwa tunaishi na yeye Nairobi, upande wa Dandora. Sasa mimi ikafika mahali nikaenda wapi? Nikaenda nyumbani.
Murang'a sasa.
Nikaenda Murang'a na watoto. Sasa mimi kuniacha huko akaniambia nilinde ng'ombe na nijenge nini, nijenge nini boma. Sasa yeye akarudi Nairobi. Kurudi Nairobi aliniambia amekuja nini kutafuta. Na hiyo tu kutafuta pesa.
Tafuta pesa.
Na huwezi mzuililia akuje Nairobi atafute do. Sasa mimi nikamwambia akuje nini atafute pesa. Lakini kupiga simu ni mteja.
Hashiki hata kidogo.
Hasiki simu hata kidogo.
Kwa muda mgani, if I may ask?
Sasa tuko na miaka kama 5 hivi.
Hamusikizani?
Hatuzikizani, hachukui simu, hata nikimpigia hapatikani. Sasa nashindwa shida yake ni nini ama akoaje?
Na nisikia mlikuwa mmeachana ama mlikuwa mmekosana, because mimi nilisikia mlikuwa mme break up, mlikuwa mmekosana kabisa, mtu akae maisha yake, ndio maana ali move on, ama hakukuwa na kitu kama hiyo?
Okay, tangu anioe hatujai gombana na yeye. Sisi tuliachana tu roho safi juu tuliongea kuja atafute pesa ndio watoto waweze kusoma na aweze kupea watoto chakula. Hatukuwa tumegombana na yeye.
Hamkuwa umeachana, yeye like umekosana kabisa?
Hapana, hatukuwa tumegombana. Ni venye tu alinipeleka huko Murang'a kwao, kwa wazazi wake, mimi nikakaa huko ndio niweze kulinda boma na watoto.
Na watoto. Lakini hamkuwa mmekosana hata kidogo.
Hatukuwa tumekosana.
So uliona ako na msichana mwingine ukakuja sasa.
Niliona ako na msichana na nikaona pia huyo ni msichana mdogo na mimi maisha yangu niko na watoto wakubwa, nikaona wacha nijilete mwenyewe ndio niweze kuface huyo msichana, nijue wanapelekana aje ama aliolewa ama kunaenda aje.
Yeye amemuoa. Najua siku hizi pia wanawake wanaoa.
Ama sasa hivyo, ama unajua hata yeye anaweza kuwa amemweka kwake. Sasa mimi nataka kujua.
Kulingana na vile uli watch that video, ulisikia that huyo msichana wamekaa naye miaka 5 na wamekuwa pamoja, na pia sijui kama ulisikia fununu huyo msichana ni mjamzito, na sijui kama ulisikia hiyo story.
Okay, hiyo story nilisikia, lakini mimi ile kitu nataka kwanza nipatane na msichana mwenyewe ndio nijue kama mimba ni ya Baba Njoroge. Juu hata msichana anaweza kuwa anadanganya mimba ni ya Baba Njoroge, labda kuna kitu anatafuta kwa Baba Njoroge. Unajua juu Baba Njoroge anatafuta, ako na kazi, labda kuna kenye anafuatilia. Sasa ningetaka mimi mwenyewe nipatane na yeye tuweze kuongea, nijue kama mimba ni ya bwana yangu.
So wewe unasikia hata isaidie simu yangu tupigie huyu Baba Njoroge. Umesema simu yako hashiki hata kidogo.
Simu yangu hashiki hata kidogo, hashiki.
Saidie simu. Saidie simu tupigie Baba Njoro. Tuone kama atakuja. Nilikuwa nimemwarifu tu akuje, lakini Hakuwa anajua anapatana na nani.
Mhm.
Labda tujue yuko wapi. Pole kwa mtoto, atapona na kila kitu itakuwa sawa na mambo itakuwa fresh, sio?
Mm. Mm. Mm.
Uko umempigia Hector? Uko umempigia nani? Msichana ama baba Njoro? Eh? Okay. Acha tusikie, acha tusikie, acha tusikie. Msichana? Okay. Guys, tunafanya vitu live live, eh? Hatutaki history ya kona kona. Don't want to do with corners. Hmm? Umemsave nani? Hebu mpigie simu huyo msichana basi ujue kama ashafika. Akifika mdirector kuja hapa ndio tutafute justice, tutafute ukweli, tutafute ukweli kabisa kabisa. Ama Njoro, mimi tulikuwa tuna hapa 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 tu ndipo tulipatana na wao.
Mm. Mhm. Mm.
Walikuwa wametoka sijui ni huku ama ya ilikuwa huku kama sikosei.
Okay. Mhm.
Na usijali, usijali, haki ya mtoto leo lazima utapata.
Ni kweli.
Ako karibu eh? Ah, bado? Yes? Yes? Ako wapi?